China imekumbwa na maradhi ya homa ya corona na sisi Tanzania kule China tunao wanafunzi takriban 4,000 wanaosoma kule, na katika mji wa Wuhan, jimbo la Wuhan, tunao wanafunzi kama 400. Leo nimekuwa na mazungumzo na balozi wa Tanzania anayetuwakilisha nchini China ambaye amenihakikishia kwamba hadi sasa Watanzania wote walioko huko China na katika jimbo la Hunan hakuna hata mmoja wao ambaye mpaka sasa amepatikana na hiyo homa, na jitihada zinachukuliwa na serikali ya China kuhakikisha kwamba wana udhibiti ugonjwa huo, na sisi tunaendelea kufuatilia kila siku kujua maendeleo. Lakini taarifa za mpaka leo nilipozungumza na balozi wa Tanzania huko China, Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki, ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna mpaka sasa Mtanzania ambaye amekumbwa na homa hiyo ya corona. Ningependa niwahakikishie Watanzania mambo kama haya yanapotokea ni vyema kuwa watulivu na makini, na tupende kuwa na subira ya kupata maelezo na maelekezo kutoka kwenye vyombo husika, badala ya kukimbilia kwenye mitandao au uvumi. Kwa hiyo wale watu wote wenye ndugu zao China ambao ni Watanzania, tunataka kuhakikishia kwamba taarifa zozote tukizipata tutawapa. Kwa hiyo watulie, na tunawaombea wenzetu wa China waweze kuudhibiti ugonjwa huu wa hii homa ya corona ili baadaye hali iendelee kama kawaida, na naamini kabisa hali hiyo baada ya muda itatulia na kurudi kuwa ya kawaida. Na hivyo Watanzania wenzangu, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa na subira, na tukipata taarifa yoyote kuhusu Mtanzania yoyote kupata homa hiyo au maradhi hayo, basi hatutasita kuiarifu familia na jamaa yake. Lakini hilo ndio ombi langu kwa Watanzania wote.